Umri wake, bila kujali anafanya kazi wapi, hapo alipo hayuko kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu amemweka ili Mungu adhihirishwe kupitia huyo mtu aliyoko hapo. Kwenye hii habari tuliyoisoma hapa, unaona Yesu anadhihirishwa. Sawa, Yesu amekuwa akiwepo huko, wakati umefika sasa adhihirishwe, adhihirishwe ili adhihirishe. Anadhihirishwa. Unaona pale alipokuwa anakataa yule kumbatiza, akamwambia imekupasa ufanye hivi. Yaani usipofanya hivi mimi sidhihirishwi. Akadhihirishwa. Mungu mwenyewe anasema huyo sasa, huyo msikieni yeye. Yamkini mmekuwa mkimuona mumuona na hamsikii. Sasa nawaambia msikieni yeye. Unajua, wakati nilipokuwa natafakari nilikuwa nakumbuka tunapokuwa wazee wa kanisa. Mfano ule tumechaguliwa kuwa wazee wa kanisa, halafu tunakuja hapa mbele tunasimikwa, yaani tunadhihirishwa kwamba huyu sasa ni mzee wa kanisa. Unajua umeshakuwa mzee wa kanisa, maana yake kuna mambo unapaswa uishi kama mzee wa kanisa. Sasa umedhihirishwa. Kama ulikuwa unachelewa, unajua ushadhihirishwa hivyo. Kama ulikuwa yani wewe umedhihirishwa ni mtu fulani. Sasa Yesu anadhihirishwa. Baada ya hapo tunaona kasi ya huduma ya Yesu ilikuwa kwa tofauti sana. Anaonekana huko, anafanya, na yeye anadhihirisha sasa, mimi ndio yule mliyemsikia. Kile ambacho mlidhihirishwa kwangu natamani mkione, anakidhihirisha yeye. Na mimi niko hapa kukukumbusha kwamba Mungu alitudhihirishia wewe kwa kuwepo kwako hapa. Uko hapa, ulibatizwa, ukapokea kipaimara, watu walipiga pilau, yani likaenda tu vizuri kwamba nani Mkristo. Uko hapa vipi? Mimi naitwa James, nasali kanisa langu la usharika. Yani Mungu amekudhihirisha, amekuweka. Na Mungu kwa kadri alivyoendelea akakupa tena na kibali cha huu mwaka, umedhihirishwa, uko hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Unaitwa nani? James. Unasali wapi? CCT SUA. Wapi? Sasa tuna jambo la kufanya katika kumdhihirisha huyu Mungu ambaye ndio tuko hapa kumwabudu. Kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kumdhihirisha huyu Mungu aliye ndani yake. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali uko wapi. Sasa watu wanataka kuona. Na mimi nina mambo matatu tu hapa niyazungumze haraka haraka ambayo ninatamani yatusaidie katika kumdhihirisha Mungu. Jambo la kwanza litakalotusaidia kumdhihirisha Mungu ni lazima tuwe na plan na tuishi kwenye plan. Lazima tuwe na plan na tuishi kwenye plan. Neno la Kiswahili la plan na kuishi kwenye plan utatafutaga ukirudi nyumbani. Lakini ni lazima tuwe kwa watu wenye plan na wanaoishi kwenye plan. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Imefika mahali anamdhihirisha Yesu na akampa muda kwamba miaka yako hiyo hapo. Aya, Yesu tayari anaingia ile baada ya kudhihirishwa, anaanza kutembea kwenye plani aliyopewa sasa, kwamba katika kipindi changu nafanya nini na kwa wakati gani. Na mimi huwa napenda sana nikiwa nasoma Biblia naangaliaga hata wote walioitwa na Mungu walipewa plani, alafu akaambiwa sasa uwe hodari, sasa jiamini, sasa tembea. Hebu tuangalie Yoshua 1:7, Yoshua 1:7, Yoshua 1:7. Uwe na plani na utembee kwenye plani. Yoshua 1:7. Yoshua 1:7. Joshua 1:7. Sura ya kwanza, yani mstari wa 7. Uwe na plani na utembee katika plani. Iko mbali leo. Iko mbali kidogo. Sasa kwenye hii Yoshua 1:7 nitapata somo chap chap. Huko imekimbia. Ushakuona unakitafuta kitu kwenye kompyuta kinagoma. Muda umeisha, unasema si hapa yani. Imepatikana na umepatikana na wewe. Sawa. Anasoma kwenye Biblia Na mstari uliopatikana wanaoweza tunakwenda pamoja. 2, 3, twende. Kila uenda. Sasa ukiendelea mbele, huyu jamaa haambiwi tu uwe hodari. Ana plani, anaambiwa sasa uwe hodari kwenye hicho unachotembea nacho. Pata moyo wa ushujaa. Wako watu watakurudisha nyuma, wengine watakuchallenge, lakini kaa kwenye hilo anayo. Ana shida ya Wakristo wengi hatunaga plani na hatukai kwenye plani. Wengi hatumdhihirishi Mungu. Umepanga nini huu mwaka? Sema litakalotokea hilo hilo nimepanga. Ndugu yangu, una mpango gani juu ya Mungu? Bwana anatujua. Litakalotokea litokee kwa bahati mbaya, litakuwa limepangwa, mimi nitatembea nalo. Wametokea watu wanaomba maombi ya kwenda, na wewe upo, twendeni. Jamani, wametokea watu sasa kuna jambo linafanyika, na mie unadania, lakini una plani gani unayotembea kwamba Mungu umeniweka hapa CCT SUA kwa plani? Mimi siko kwa bahati mbaya. Niambie unataka nifanye nini cha tofauti hapa ambacho mimi ninaendana nacho, nikifanya watu wasema nani kafanya? Alipamba madhabahu nani? Aze, Mungu akubariki. Hivi ambaye nani anajaribu nani? Tumemwona mtu anatengeneza maua ni nani? Aise, tumemwona mtu katoa plani fulani ni nani? Aise, hivi una plani hata ya maisha yako tu kwamba mwaka huu ninafanya haya kwa ajili ya familia yangu, ninafanya haya kwa ajili ya Mungu, unayo hiyo plan ili Mungu sasa ndio aseme uwe hodari na moyo wa ushujaa. Atasema kwenye nini kama una? Mwezi jirani yako na moyo wa mchungaji. Yesu anadhihirishwa kwamba amepewa. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu. Huyu sasa. Kama nimesema mahali pengine, nasema msikieni yeye. Tumsikie nini? Wewe umedhihirishwa, umepewa na huu mwaka. Huyu nimemrudisha tena aishi. Huyu kuna kitu gani umekipanga? Na kuna watu wanadhani Mungu katurudisha kwenye huu mwaka tuendelee na mwingine atatupa kwa sababu tunastahili sana. Kuna kitu aliweka ndani yako anataka sasa ukidhihirishe ili Mungu atukuzwe, yaani Mungu aseme yes, yuko mtumishi wangu. Nadhani mnakumbuka ile habari ya Ayubu na Mungu. Mungu anamwambia shetani, yuko hapo, yuko hapo, yuko anayenidhihirisha, yuko hapo. Hivi Mungu ana ujasiri wa kusema yuko hapa CCT, mtu ambaye anafanya nililolikusudia, yuko hapa. Jambo la pili, jambo la pili kwa leo. Jambo la pili, tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani. Mahali tulipo ni Mungu amekusudia tu tuwepo. Hivi huwa tunarudi kwa Mungu kusema asante, haya ulioniwezesha. Serious, niko hapa. Nilipanga haya, yamefanyika haya, mengine hayakufanyika, lakini bado ninawaza. Hivi huwa tunarudi na kusema asante. Nimekumbuka wakati nazungumzia kuwa na plani na kuishi kwenye plani, nimewahi kusoma kitabu kimoja, yule mtu alikuwa na kazia kwamba ni vizuri kuwa na plani alafu ukashindwa kutembea.